Siku mbili mfululizo. Kwa kabla ya mechi yenyewe na ufunguzi tarehe 2, tutakuwa na matukio mengine kwa siku mbili mfululizo. Kwanza tutakuwa na tamasha kubwa sana la Singeli ambalo tumeliita Chan Singeli Festival. Chan Singeli Festival itakaleta burudani katika kusherehesha mashindano ya CHAN 2024. Kwa hiyo niwakaribishe wote na mtatangaziwa utaratibu utakavyokuwa kwenye Chan Singeli Festival. Kama nilivyokwisha eleza, Singeli imekuwa sasa ni mziki wa kimataifa. Umeshakwenda nje duniani kote na umepata umaarufu. Na sisi katika kuhamasisha CHAN hii, kuionyesha dunia na kuionyesha Afrika kwamba pamoja na michezo tunakwenda na burudani, ndio maana tumeamua kuwa na Chan Singeli Festival. Kwa kabla ya kumaliza taarifa yangu kwenu, naomba niutangazie umma wa Tanzania kuwa katika kuchagiza hamasa kwa timu yetu ya taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya donge nono la fedha za Kitanzania shilingi bilioni, sio milioni, bilioni, yani mabii, bilioni 1 kwa vijana wetu wa Taifa Stars iwapo watafanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano haya ya CHAN 2024. Mcheza kwao, mcheza kwao, na yeye ameamua kuwatuza wakifikia na naamini watafikia kutwaa kombe hili shilingi bilioni 1 kwa ndio itakuwa zawadi yao kwao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana, na ni matumaini yetu kuwa vijana wetu watalipambania taifa letu kwa jasho na damu na kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Tunawatakia kila la heri na Watanzania wote tupo pamoja nao kwa sala na dua. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Afrika. Kombe la pamoja la CHAN 2024 linakuja nyumbani, na niwaambie tu baadaye leo tutatoa QR code, maana nimeambiwa siku hizi nyinyi mnakwenda na mambo ya kisasa. Nilikuwa nawaambia wenzenu, sisi tulipoanza waandishi wa habari, hata hizi kamera hizi hazikuwa nyingi hivi. Sisi ilikuwa notebook na kalamu. Sasa nyinyi siku hizi mna simu, mna nini, ndio maana nimeshangaa hapa pote pamejaa. Kwa hiyo nimeambiwa uandishi wa habari wa siku hizi utakwenda na nini? QR code. Kwa hiyo baada hapa au msimbo papo. Kwa hiyo tutahakikisha tunawapa hiyo QR code au msimbo papo ambayo itakuwa na taarifa mbalimbali kwa wageni, na QR code hiyo au msimbo papo utakuwa na taarifa za hoteli, uwekezaji na usafiri. Kwa hiyo kombe la pamoja la CHAN 2024 ambalo wenyeji wake ni Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Uganda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakuja nyumbani, na sisi Tanzania hatujaingia katika mashindano haya kuwa wasindikizaji. Tumeingia katika mashindano haya tukijua tutakuwa washindi, lakini pia tutawadhihirishia tarehe 2 ni jinsi gani Tanzania inao uwezo mkubwa wa kuandaa ufunguzi wa mashindano haya. Kwa hiyo nawashukuruni sana na katika hii QR code pia tutaweka maeneo ya starehe, biashara na maeneo ya kwenda kuona mambo mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kuja kwenu, nawashukuruni sana kwa kushiriki katika shughuli hii ili muweze kuwapasha Watanzania na kuambia tayari sasa tuko tayari kabisa, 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 tuko tayari.
Ulete huku. Tupige na mimi huku. Tupige na mimi huku. Jamani, hatuendi kupiga uwanjani kwa sababu kule nyasi tunatakiwa tusiziletee shida kidogo. Kama kawaida kwenye hatua hii goli moja mama atakuwa analinunua kwa shilingi milioni 10. Kwa hiyo Taifa Stars kwenye hatua za mwanzoni goli moja milioni 10, wakifika nusu fainali goli moja milioni 20. Fainali mzigo ameutangaza Mheshimiwa Waziri hapo. Sawa jamani? Kwa hiyo haya yatahusu goli la mama litahusu mechi zingine zote hadi kufika wakifika nusu fainali, fainali yenyewe ubingwa
Bilioni tamam, umeipata
au hamkuipata vizuri? Nusu fainali shilingi ngapi? Milioni 20, milioni 200.
shilingi.
Zawadi, zawadi, zawadi.
Wakifika nusu fainali milioni ngapi? 200. Wakicheza fainali shilingi ngapi? 500. Ubingwa, wakipata ubingwa bilioni hii.
Moja.
Hiyo ndio zawadi. Lakini goli la mama, kila mechi watakaoshinda goli waya ushindi, goli moja shilingi ngapi? Milioni 10. Sawa. Goli la fainali, la nusu fainali milioni 20. Fainali zawadi hii hapa.
Bilioni 1. Swali jingine? Naona kuna mtu aliinua mkono. Meridhika? Uwanja wa Amani Zanzibar. Aidha, Tanzania tumepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mchezo wa ufunguzi wa mashindano haya, ambapo timu yetu ya Taifa Stars, na ndio maana mnaona nimevaa jezi yao ya Taifa Stars, na naona baadhi yenu pia mmevaa jezi ya Taifa Stars. Timu ya Taifa Stars itacheza na timu ya taifa ya Burkina Faso, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi tarehe 2 Agosti kuanzia saa 2 usiku katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na mgeni rasmi katika mchezo huo anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo nawahimiza na kuwahamasisha Watanzania wote tufurike siku ya tukio hilo kubwa. La kwanza ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini baada ya hapo mechi ya ufunguzi ya timu yetu ikicheza na timu ya taifa ya Burkina Faso. Ndugu wanahabari, Tanzania imepata nafasi ya kuandaa mchezo wa ufunguzi si kwa bahati mbaya. Imetokana na hamasa kubwa ya michezo iliyopo nchini na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha miundombinu ya michezo, lakini pia katika maandalizi mazuri kuelekea mashindano hayo. Na kama wote mnavyofahamu, Tanzania tumeweza kuingia katika aina 7 za mashindano yanayodhaminiwa au yanayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo uwekezaji huo na hamasa hiyo ya Mheshimiwa Rais ndio imefanya Tanzania kuwa na vigezo vya kuweza kuwa mwenyeji wa ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini pia kufanya mechi ya ufunguzi. Sisi ndio wenye kiwanja kikubwa kuliko nchi zote, lakini sisi ndio wenye uzoefu kuliko wenzetu wote katika kufanya mambo haya ya ufunguzi wa mechi kama hizi. Sasa ndugu wanahabari, nitoe taarifa kuhusu maandalizi yaliyofikiwa mpaka sasa ili Watanzania wajue ni kwa kiasi gani tuko tayari kwa mashindano haya. Kwanza